Kwa majina anaitwa Mohamed Isa Simbano, ni kaimu mkurugenzi wa Jatu PLC kwa sasa. Lengo na nia ya kuwaita ni kwa sababu kampuni ya Jatu PLC ni kampuni ambayo nadhani wengi tunaifahamu. Ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kilimo, viwanda na masoko. Kampuni imekuwa kwenye changamoto za muda mrefu na mmekuwa mkiona mambo mengi yanaendelea, lakini hamkupata taarifa kutoka ofisini ama kutoka kwenye utendaji au uongozi mpya. Basi tukaona toka tumeingia mwezi wa 9, wa 10 na wa 11, ilikuwa ni miezi mitatu kwa ajili ya kukaa chini na wadau na wabia mbalimbali, kwanza kwa kushirikiana na serikali ili kuona namna gani sasa ya kuweza kuwarejea wawekezaji wetu, wanahisa, wakulima, lakini pia na umma kwa ujumla. Kwa hiyo ujio wenu siku ya leo ni kuwapa taarifa ya kupokea mtaalam wa masuala ya biashara, fedha na uongozi toka nchini Uholanzi ambaye amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kuja kuinyanyua kampuni, kutoa kampuni hapa ilipo katika changamoto za kibiashara kwa kuweza kusaidia kuboresha baadhi ya mambo ambayo yanayokwamisha kampuni isiweze kufanya vizuri, ikiwa masuala ya uongozi, masuala ya fedha na masuala mengine yote ya biashara za masuala ya miradi, ujuzi na kadhalika.
We aim to build a plan that can be executed to bring Jatu into a next phase. As every startup, it's not yesterday that it started, but every business goes through some challenges. And if you have a plan that you can execute on, and if you have tested the plan, validated it, then I'm certain that there is lots of future. And me, myself, I like to contribute, not just for now, but for a longer period. And I can assure you that many of my colleagues will do the same.
Kwa hiyo kifupi kubwa ni hilo. Hii ni taarifa tu ya kusema Jatu sasa inarudi kwenye mfumo sahihi wa biashara, na tunaamini kazi itafanyika kwa tija na weledi zaidi, na pia kuhamasisha wawekezaji wasiogope. Hii ni karibuni, tutashauriana kama serikali na wadau wengine wamekuwa wakitushauri, na kweli tunafurahi. Hawana nia kampuni ife ifukiwe huko, lakini iko iamke ili ibariki, isaidie Watanzania kama maono ya kampuni yalivyo.